Hello guys, karibuni tena kwenye channel yetu, na leo nitakwenda kuonyesha namna gani ya kuangalia maturity date ya investment ambazo umezifanya kwenye akaunti yako kupitia kampuni ya Silver Investment. Kwa moja kwa moja kabisa bila kupoteza muda, baada ya kulogin utakwenda juu upande wa kushoto kwenye option. Ukisha click option uta click investment. Ukiclick investment zitakuja option tatu: option ya kuinvest, option ya kuangalia running investment na ya withdraw investment ambazo zimekuwa matured. Nikisema matured investment inamaanisha investment ambayo tayari imeshamaliza muda wake. Kama uliinvest kwa siku 6, basi siku 6 zimeweza kuisha. Umeona? Kwa hiyo ili kuangalia running investment utaingia kwenye investment, utaklik option ya pili imeandikwa running investment, na ukisha click running investment itafunguka namna hii, itaonyesha listi ya investment ulizofanya. Kwa mfano kuna hiyo ya kwanza, pili. Ili kuona muda gani ambao umebakiza au maturity date yako, unatakiwa uiclick. Ukiclick hiyo positive ambayo ipo hapo mwanzo kwenye date, kwenye tarehe, utaona hapo total payout, maana yake utalipwa 129,000. Kwenye progress hapo ndo itakuonyesha muda ambao umebaki ile investment yako hiyo mature. Itakuonyesha pale days wameandika moja kama hapo mfano, hours pale wamekuandikia minutes pamoja na hizo seconds. Status inaonyesha bado ni running, na status inaonyesha matured, maana yake tayari imesha komaa, yani imekuwa matured. Kwa hiyo nadhani tunaona mpaka hapo, yeah. Kwa hiyo hii table ukiminimize ndo inakuwa inaonyesha tu date, itaonyesha na end date kwamba hiyo kwa mfano itamaliza tarehe 3 mwezi wa 9, ikuonyesha na muda, amount ambayo umeinvest na profit ambayo utaipata. Lakini ukifungua kwa kuiclick ya kuonyesha muda ambao umebaki, itaonyesha status ambayo ni mature au running. Kwa namna hiyo ndo namna ambavyo una uwezo wa kuangalia maturity date kwenye account kwa Silver Investment. Kama kulikuwa kuna sintofahamu, kuna nini, unaweza kunicheki kwenye namba yangu ambayo nitaiweka kwenye description kwa ajili ya maelekezo zaidi ya vitu vingine au ya hichi hichi. Msingi tu iwe inahusiana na mambo ya Silver Investment au online business kwa ujumla, unaweza ukanicheki kupitia hiyo namba ambayo inapatikana WhatsApp, japokuwa pia sometimes unaweza wapiga ya, lakini mara kwa mara inapatikana WhatsApp. Lakini pia kitu cha kuongezea ni kwamba muda wa kufanya investment ni 2 times a day, ni mara mbili kwa siku, asubuhi na usiku, saa 3 kamili mpaka saa 3 na dakika 15 asubuhi, saa 3 kamili mpaka na saa 3 dakika 15 usiku. Kwa hiyo ndo muda ya kuinvest. Kwa wale ambao wanafanya registration, ukifanya registration ukilogin utakutana na namba za malipo. Epuka kuchukua namba pembeni kwa sababu matapeli ni wengi. Kwa ukisha login utakuta namba za kufanya malipo, utafanya malipo yako. Activation fee 15,000 kamili tu, yaani usiongeze wala usipunguze. Kwa hiyo ni 15,000 peke yake, na namba hizo hizo ndo tunazotumia kwenye deposit kwa ajili ya kufanya investment. Kwa hiyo nadhani mtakuwa tumeelewana mpaka hapo. Kwa maswali zaidi unaweza ukanicheki kwenye namba yangu au unaweza ukatia comment yako hapo chini. Asanteni kwa kunisikiliza.